Yako ikibadilika, mambo yako yote itabadilika. Hali yako ikibadilika, uwe na pesa mingi, hata kupeana kwako itakuwa mingi, hata kutoa kwako itakuwa mingi. Hali yako ikibadilika, Mungu akibadilisha hali yako, hata watu watajua.
Unaona ni kana kwamba Mungu amekuacha. Nataka nikwambie Mungu anakuwaka hata katikati ya mambo mabaya yanapotendeka katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nijazie nguvu mpya, nipe nguvu mpya Mungu wa Israeli, nipe nguvu za kusonga pamoja na wewe, nisimamishe Baba yangu, usifanye imani yangu iiname, usifanye nishindwe Bwana katika
Let your heart not be shaken.
Mimi hapa nikiwekwa kuzimu ndani nitatoka.
Bwana awabariki sana yeyote amefika hapa, pokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea, ningependa tuombe kwa sababu ya kutoa sadaka. Tukaweza kutoa mbele zake Bwana sadaka fungu zetu za kumi, najua kwamba tutabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu umetubariki, umebariki kazi zetu, umebariki mifuko yetu Bwana. Tunapokutolea sadaka Bwana, tunaomba Bwana ikaweze kufanya kazi kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaomba tukaweze kutoa sadaka mbele zake Bwana. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Amen. Unaweza leta sadaka yako hapa kwa madhabahu unapojiandaa. Pasta leo hatuko pamoja na yeye, kazi imekuwa kubwa, kuna mahali aliitwa aende akahubiri na sisi tukabaki hapa. Bwana asifiwe. Amen. Wamama, Bwana asifiwe.
Amen.
Haiko ati ni ibada ya wamama. Amen.
Amen.
Ni vile tu tumejipata. Bwana asifiwe. Na kile kitu ningependa kusema kwa wadada, kuna neema ambayo iko saa hii. Si mnaona TZ kuna mama ndiye amekuwa president. Amen. Kenya kuna yule mkuu ni mama. Amen. Kuna neema iko ambayo Mungu anaigilia kuinua wamama. Kwa hivyo, kwa hii neema usikubali kubaki nyuma. Bwana asifiwe. Tembea na hii neema na Mungu atakufikisha katika kiwango kile anahitaji ufike. Bwana asifiwe. Katika ujumbe wa siku ya leo, ningependa sasa tuingie katika ujumbe wa siku ya leo. Nao tunaongea juu ya the Lord burden, mzigo wa Bwana. Na kama vile tunajua ya kwamba mizigo inaweza kuwa ya aina tofauti, lakini siku ya leo tunaongea juu ya mzigo wa Bwana. Mzigo wa Bwana inalifaa kama mzigo ambao umebebwa na mtu ama unabebwa na punda ama unabebwa na chochote, lakini ni mzigo, ni mzigo. Unahamishwa kutoka mahali hapa unaelekea, unapelekwa mahali pengine. Kwa hivyo mzigo wa Bwana sio ati unaweza nipata tu Mama Wero, nimewekelewa hii spika ninabeba, lakini huwa ninasikia hiyo, unaisikia na uko ndani. It is not seen. Bwana asifiwe. That, but you felt it. Unaisikia na uko ndani. Uzito wa mzigo huo unausikia na uko ndani katika moyo wako. Bwana asifiwe. Mzigo wowote ambao Inawekelewa mzigo na inapata direction ya kupeleka huo mzigo, inaupeleka wapi, na inaelekezwa na mwenye mzigo mahali mzigo unastahili kuwa. Wakati nilikuwa nikifikiria habari ya mzigo wa Bwana, nakumbuka kitambo miaka ya 2009, mwaka wa 1990, kutoka 90 something mpaka 2000 nilikuwa nafanya kazi Marikiti. Na wakati huo hakukuwa vile mboga zinaletwa kwa lori, hazikuwa zinaletwa hivyo, zilikuwa zinaletwa zimeshonelewa kwa gunia. Sijui baba ilikuwa uliona hizo mboga. Hakuna kitu kilikuwa kigumu kama kubeba mboga ambayo ilikuwa imefungwa, na hiyo ndio ilikuwa inajulikana. Kuna wale watu Marikiti mzima walikuwa wanajulikana, hao ndio wana uwezo wa kubeba mboga. Na hao watu hiyo mboga walikuwa wanawekelewa na watu kama 10, lakini ni mtu mmoja alikuwa anabeba hiyo mboga. Na kama ungepatana na huyo mtu, direction yake ilikuwa tu moja, mahali ataangusha hiyo mboga. Na akiwekelea tu hivi, akikanyaga kidogo, anasikia imeanza kumfinyilia kwa sababu ya uzito. Na kama ungepatana hata makua wengine wangepatana na huyo wa mboga, walikuwa wanamuondokea wakiwa na mizigo yao bado ikiwa kwa mgongo. Acheni niwaambie, watu wale wa mizigo wako na mizigo mikubwa, huwa wanaondokeana kwa chini. Wacha tukubali huyu apite, kwa sababu yake ni mzito kuliko ile imebeba. Mtu wa mboga alikuwa anaondokewa na watu wa karat, watu wa miji. Miji kwanza ni nyepesi sana, kwa ni nyepesi, lakini ile mzigo ilikuwa ngumu, ni ya mboga. Inafuatwa ni avocado, inafuatwa na viazi. Lakini mtu wa mboga, kama watu wangepatana na yeye amebeba, saa hiyo hata anatoa sauti ya kuchoka, hata hawezi kuongea. Bwana asifiwe. Hangeweza kuongea kwa sababu ule uzito uko nyuma yake umemkalia zaidi. Na nilikuwa naona huyo mtu akienda akiangusha mzigo hivi mpaka anasikia ni kama alikuwa na uchungu fulani, lakini umemuondokea. Alikuwa anakalia hiyo mboga, amesweat mpaka anaweza uliza maji iko wapi? Nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuna watu wamewekelewa mzigo na Bwana kiwango cha hiyo mboga. Bwana asifiwe. Na usipomuelewa hauwezi ukamuondokea kwa njia. Na hapo ndio unapata yule mtu ako na mzigo mkubwa, watu wengine huwa wanaona ni kama anaona barabara ni yake. Hao watu wa mboga, kuna watu walikuwa wanaongea vibaya. Hao watu wa mboga tu wanaona kama ndio makua tu hapa kwa hii soko yote, lakini hangeweza kujua uzito ambao ulikuwa na huyo mtu. Nilikuwa nasema ya kwamba kuna watu ambao wamewekelewa mzigo na ni mzigo mzito sana, na yule amebeba mboga kiwango chake sio kama cha yule amebeba miti. By the way, nilikuwa naona watu wa miti wanabeba hata tatu, wanawekelea pamoja hivi, kengine hivi, kengine hivi, na anakimbia tu kwa sababu ni nyepesi. Lakini mboga hakuna yule angebeba ati abebe mbili. Bwana asifiwe. Lakini kwa upande wa Mungu kuna watu ambao wamewekelewa mzigo. Unawekelewa mzigo unakukalia zaidi. Na huyu mzigo, mtu yule amebeba mzigo huwezi patana na yeye anarudi nyuma. Yule mtu amebeba mzigo huwezi patana na yeye ati amestop mahali akunywe kofi kwanza. Yule mtu amebeba mzigo hananga maneno mingi. Bwana asifiwe. Ndio unapata wakati uliokoka ulikuwa na maneno mingi, lakini wakati Mungu alianza kukuwekelea mizigo ndani yako, maneno ikaenda ikiisha, mpaka watu wanauliza, "Oi Florence, kitambo ulikuwa unaongea sana, siku hizi ni nini?" Hakuna shida, ni ile mzigo umewekelewa inakufikiria, kwa sababu badala ufikirie mambo mengi, wewe unafikiria Ile mzigo iko ndani yako itafika lini? Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kibaya kama mtu akiwa katika laini ya Mungu bila mzigo. Mzigo wa Mungu haunanga starehe. Ati utanipata tu at my comfort zone, niko tu hapo, sina shida, nimetosheka na hiyo hali. Hapana. Ukiona ukiwa katika your comfort zone, ujue ya kwamba hakuna mzigo umebeba. Hata kama umebeba hoho tu. Ni hoho tu iko kwa gunia. Na ujue mizigo mingine inakuwaga mibaya sana, kwa sababu ukipewa mayai na mapati bebe, utatembea ukicheka. Si utatembea tu ukijua ya kwamba sitaki hata moja ivunjike, kwa sababu ikifika huko kama imevunjika moja, nitakuwa kwa shida. Kwa hivyo ile mzigo umepewa na Mungu, ujue kuna mizigo ingine ambayo unastahili uiangalie vizuri sana. Handle with care. Bwana asifiwe. Hata kuna watu unaweza tumwa, nitumwe maybe nitumwe kwa mama Brado, lakini nimesie sauti ama mtu aniambie tuseme, lakini si mama Brado, mume wake aniambie enda uongelesha mama Brado, lakini ujue ya kwamba mama Brado hana moyo mkubwa, umhandle with care. Unaweza fikiria unaenda kumrekebisha, uende kumaliza. Amen. Kwa hivyo kuna watu bado wako hivyo, lakini tunaomba kutoka siku ya leo tusiwe hao watu wa kuvunjika moyo ovyo ovyo katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tusome katika Exodus 23. Exodus 23. Ujue tuko bado kwa mzigo wa moyo. Ule mzigo Bwana ameweka ndani yako, kwa sababu ukitembea bila mzigo ukae ukijua kuna kashida mahali. Exodus 23 verse 5 inasema ya kwamba ukimuona punda wake huyo akuchukiaye hali ameanguka chini ya mzigo wake, nawe ukejizuia usimsaidie, lazima umsaidie. Bwana asifiwe. Ukimwona punda wa adui yako ama mwenye kukuinukia ameanguka chini ya mzigo, utamsaidia? Utajizuilia kumsaidia? Lazima umsaidie. Kwa nini? Kwa sababu uko na mzigo ndani yako. By the way, ukipatana na punda wa mwenzako, mama Pati ameanguka, utasema ai, huyu hata aniongeleshani, sitamsaidia. Uko kwa laini ya Mungu ama uko kwa laini ya shetani? Lazima umsaidie kwa sababu kuna mzigo uko ndani yako wa huruma. Bwana asifiwe. Lazima ukipatana na punda wa mwenzako amepotea, hata kama ni adui yako, mchukue umrudishie mwenyewe. Amen. Ukipata kitu cha mtu kinaharibiwa, hata kama hakuongeleshi, hata kama anakuwa anakutusi, lazima umchukue umrudishie mwenyewe. Na hapo ndio unapata hata wamama kwa plot. Najua wamama wako na mambo, lakini si wao. Mnaweza kuwa hamuongei na mtu, lakini hapo upate mtoto wake maybe anaenda kuanguka kwa shimo, utanyamaza? Lazima umwambie, we usijaribu kuingia, hebu rudi rudi kwa nyumba, ondoka hapo. Hata mume yake akitoka akiuliza ni nini nini unaambia mtoto wangu, mimi nilikuwa namwambia ataanguka kwa shimo. Lakini wewe hiyo kazi haufanyi ndio ufurahishe mwenyewe, unafanya ndio ufurahishe Mungu. Kwa sababu lakini lazima ukuwe tofauti na wale watu wengine, kwa sababu kuna kitu ndani yako. Bwana asifiwe. Vile tunaendelea, ninajua ya kwamba unaenda ukijielewa kama unakuwaga na mzigo ama hauna. Amen. Si tuko pamoja? Ningependa tusome katika Luka 10 mstari wa Mama John utanisomea Luka 10 mstari wa 30 to 37.
Luke 10, Luka 10
Mstari wa 30.
inasema, Then Jesus answered and said, A certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead. Now by chance a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine, and he set him on his own animal, brought him to an inn, and took care of him. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, Take care of him, and whatever more you spend when I come again, I will repay you. So, which of these three do you think was neighbor to him who fell among the thieves? And he said, He who showed mercy on him. Then Jesus said to him, Go and do likewise.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kunaye mtu ambaye anatembea akienda Yeriko, na wakati yule akapatana na maadui, na wale maadui wakampiga, akabaki kama karibu kufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 32, 31, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Amen. Huyo mtu alikuwa na mzigo ama hakuwa na mzigo? Na tunaona ni nani? Ni kuhani. Haya, 32. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapita kando, mzigo ama bila. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kuhani mmoja alikuwa na title lakini hakuwa na mzigo. Tunaona Mlawi mwingine alikuwa na title lakini hakuwa na mzigo. Lakini mtu from nowhere, hata hatambulikani ni nani, hata hajulikani neno lake, jina lake, alipopitia mahali pale akaona ya kwamba huyu mtu amepigwa karibu kukufa, akamhurumia, akamchukua, akampanguza, akamtengeneza, akampeleka mahali ambapo alikuwa anastahili kutibiwa na kuangaliwa vizuri. Bwana asifiwe. Kati ya hawa Biblia inasema ya kwamba 37 akasema ni huyo ni aliyemuonea huruma.
36, waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kati ya hao watu wote ni nani aliyefanya vizuri? Si ni yule aliyekuwa na huruma? Bwana asifiwe. Ningeomba tukuwe na huruma. Hata kama watu huwa wanatutendea mema, hata kama hawatutendei mema, tukuwe na huruma, kwa sababu mambo ambayo tutakuwa tunayafanya yatakuwa ya kumheshimisha Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo spirit ilikuwa na yule Msamaria mwema, nasi pia tukuwe na hiyo spirit ya kuwa na huruma, kwa sababu usipokuwa na huruma hauwezi endelea mbali. Bwana asifiwe. Mzigo unaweza share na mtu. It can be shared among the people whom God has joined together in his service. Bwana asifiwe. Unaweza gawia watu. By the way, kuna wakati nilikuwa na mzigo mkubwa juu ya deaconess. Na ninashukuru Mungu kwa sababu huwa anaomba. Siku hizi anahubiri. Na nitawataja kwa sababu hao ndio wako karibu na mimi sana, na wao ndio maybe na hapo mbele walikuwa ni kazi. Sijui ni nini, lakini Mungu aliwasaidia. Bwana asifiwe. Wakati deaconess alikuja mikononi mwetu, alikuwa mzuri zaidi. Mpaka tunaenda na yeye huko industry area akiwa na mimba ya choo, tukaona huyu msichana ako na kitu ndani yake. Ukiona mtu ameolewa tu juzi na anakubali kwenda kesha, na mahali tulikuwa tunaenda kesha tulikuwa huko upande wa Rugaruga kwa jengo, na kaanguka na alikaa na hiyo matope mpaka asubuhi. Na ujue huko ni mahali wakati huo kulikuwa na flying toilet. Sasa sijui kama alipatana nayo kwa mwanguko ama ni aje, lakini alivumilia mpaka asubuhi. Tukaona huyu dada lazima akuwe na kitu ndani yake. Na wakati tu nikaona ako na udhaifu unamfuata, mimi najaribu kumkaribisha, yani kumleta karibu na mimi. Lakini mtu mmoja akakuja akaniambia, kama kuna mtu anakuogopa ni Lucy wa Bobu. Anakuogopa, anaonaga ukiwa serious, hataki kukukaribia. Na mimi nikajua ya kwamba, lakini mimi Mungu nisaidie, hata kama ananiona nikiwa serious sana, nijaribu kumvuta karibu na mimi. Bwana asifiwe. Na wakati ule akakuja akapata mtoto, tukaendelea vizuri, bado tunamvuruta Wamuriuki na yeye alikuwa support wake, lakini wakati huo Wamuriuki hakuwa ameokoka, lakini alikuwa na bidii kuliko yeye. Bwana asifiwe. Nikang'ang'ana kumvuruta tu karibu na mimi. Ikamfika mahali tunajaribu kumvuruta katika ushirika, lakini wakati ule mimi ule mzigo nilikuwa nao, nilikuwa naomba tu Mungu, usifungue huyu dada, si umfungue ajielewe. Tulikuwa tunapatana na yeye, mimi niende ushirika na yeye anaenda zake. Bwana asifiwe. Mpaka hata hajielewi alikuwa anaenda wapi. Nilipata kwa Kamulima siku nyingine, hata alikuwa stranded, hakuwa sijui alikuwa anaenda wapi, lakini hakuwa na mzigo wa fellowship. Kwa hiyo hangekuja fellowship kwa sababu huo mzigo wa fellowship hakuwa nayo. By the way, sasa ukipatana na dada, tuseme tumepatana na dada fulani, mmepatana na mimi nikitembea hivi, unaweza ona aje? Hata sijui ninaenda wapi, si ndio? Natembea tu hivi nimejishika, naangalia miti, naangalia nyumba za huyo mtu, ni kama hata hajielewi anaenda wapi, kwa sababu hana mzigo, hana direction, destiny yake hata hajui ni wapi, kwa sababu hana kitu kiko ndani yake, hajui anaenda wapi. Lakini wakati ule nilikuwa nauliza Mungu, Dada tu ajue utamu wako. Amen. Wakati huo naye Mama Pati kuna mahali alikuwa anafanya kazi, na wakati huo alikuwa na mimba ya Pati, na alikuwa tena na yeye ametoweka. Sasa nilikuwa najiuliza, hao watoto nitaweza kuwa Mungu si wakumbuke mahali wako. Naye Mama Pati ile kazi alikuwa anafanya, alikuwa anaona ni mimi niko pande hii, anaangalia ananiona, anajifanya hanioni, anajifanya hanioni. Mimi nikasema wewe jifanye tu haunioni, lakini uko mzigo, yani kuna kitu kiko ndani yangu kinakufuata. Bwana asifiwe. Na nikaendelea tu kuwaombea ama Mama Pati nimekuwekelea. Ile kazi alikuwa anafanya, kwanza alikuwa anaona niko karibu na yeye anaoga mabati. Ah, twende. Gari inasonga. Nimekuwekelea. Si unaona, nikawa na mzigo. Hao watoto, hao wadada, nitafanya nini ndio wakaribie, wajue utamu wako. Lakini siku ya leo ninashukuru Bwana nikiwaona hapa, kwa sababu ninajua ya kwamba ni maombi yamejibiwa. Chochote ambacho kitakuwa mzigo kwako, siku moja kitajibiwa na utakuwa na ushuhuda. Amen. Huyu mtu, hao watu tunaona akina hao watu ambao walipita yule ambaye alikuwa ameumia, walikuwa na title, walikuwa wako too busy kwenda katika kazi ya Bwana, lakini ile kazi ilitokea hapo hawakushughulikia. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba shughulikia ile kazi imetokea saa hiyo. Siku moja tulikuwa tunaenda Rongai mazishi kwa Baba Kamau, Rongai ya chini, sijui kama Dikonesi nakumbuka. Kuna mzee alikufa Rongai chini, alikuwa anaitwa Baba Kamau. Tulikuwa timu kubwa tunaenda huko. Sasa sijui kulikuwa 2010. Baba wake akaniambia, waenda kwa nyumba uvae nguo za baridi ukuje. Kulikuwa kumenyesha sana. Na mimi wakati nilifika kwa nyumba nikavaa koti nikatoka. Kulikuwa kumenyesha. Hapo kwa geti nikapatana na kamlevi. Kanaenda kakiongea kwa sauti. Dakika hiyo kabla nimwambie utaanguka kwa mtaro, ndio hapo kwa mtaro ndani. Mvua imenyesha, maji ndio hiyo ni mingi. Sasa nikajiuliza, huyu mtu nitafanya nini ndio nimuokoe? Na baba yake ananipigia simu. Wewe umefanya nini? Sisi tutakuacha sijui nini. Nikajiuliza, naweza acha hii kazi niende hiyo? Si ndio ya maana kuliko hiyo? Nikajiuliza, asubuhi nikikuta nipate huyu mtu amekaukia kwa maji, nani ataulizwa damu yake? Si mimi nitahukumiwa? Nikajiuliza sasa, dakika hiyo kama mtu alianguka kwa mtaro, stima zikapotea. Nikajiuliza, Mungu, sasa nifanye nini? Unajua nilifanya nini? Mimi nakuwa na sauti, nilipiga nduru, nikasema kujeni watu. Ni nini? Wakakuja watu wa soko mjinga na matoshi. Ni nini? Kuna mtu hapa, nisaidieni kumtoa. Imagine Mungu alinitumia watu, akatuma matoshi, watu wakakuja wakiwa na matoshi, tukatoa kale kamtu kwa mto. Sasa kamtu kakatoka, kakaniambia, mama ubarikiwe, hata sitapitia hiyo njia. Nikamwambia pitia hiyo ya juu, utakufia kwa hiyo mtaro ukicheza. Na kama ningesema niachane na huyo mtu niende maombolezi, nani angehukumiwa? Na kama singekuwa na mzigo ndani yangu, ningesema achana na huyo ni mlevi. By the way, kuna mlevi mwingine alikufa juzi, alikuwa anatutembelea pale, alikufa nikaumia sana. Kwa sababu alikuwa anakuja, nampea chakula, nampea chai, anakuja amejaa matope kila mahali. Ananiuliza, mama, nimekuja niko hapa. Namwambia sasa ingia, hata usitoe viatu, kaa hapo. Baba imwekee chakula, mfanyie hivi, mfanyie, akikula akishiba ndivyo enda. Sasa vile alikuwa nijiuliza, Mungu umeniondolea ushuhuda, nitakuwa ninasema nini? Lakini kwa sababu niliumia kwa sababu ya huyo mtu kukufa, Mungu alileta naye mwenye aliletwa, yeye naye ako kiwango ya juu kuliko huyo. Huyo nilikuwa nampea Nikamwambia sahani rudisha kwanza, sitakupea chakula zingine. Lakini hata sahani hata saa hii haijarudi. Yule alikuwa anakulia hapa. Sasa huyu mpaka wananiambia, lakini wewe wa pastor, aki wewe, wanasema wewe tunajua ya kwamba sio kujifanya unatupenda, tunajuaga unatupenda. Kwa sababu hao watu huwa wanahitaji tu upendo wetu. Lazima tukue tofauti na watu wa dunia. Mama John, ukipata mtu anatukana mrefu, muonyeshe upendo, na kama uko na kitu mpatie. Amen. Kwa sababu lazima tuonyeshane upendo. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba ni vizuri ukae ukijua ya kwamba wakati unafanya kazi ya Mungu ni lazima upatane na mizigo ya aina nyingi, na ule mzigo mzito katika maisha ya binadamu, people are the heaviest burden that can be carried. Watu ndio wazito, watu ndio wako na uzito mkubwa katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba be careful. Wakati unadili na watu wanaweza kukuzuilia kufikisha mzigo wako. Sijui kama wewe umeshawahi kuwa throughout. Maybe unakuja praise team, maybe kuna kazi unafanya, lakini asubuhi maybe unaamka unasikia Grace, kwani mnashindaga kwa church? Kwani hii church yenu unaendaga tu kila wakati? Huyo ni mtu hana mzigo, lakini wewe ndani yako unajua kwa nini ninaenda. Kama kuna watu wanaweza kufanya mzigo wako usiufikishe mahali unastahili, ni watu wa familia. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa familia ni wabaya, lakini wanaweza kukuzuilia kufikisha mzigo wa Mungu mahali unastahili. Kuna wakati mimi tulikuwa tunakuja kesha hapa every Friday, every Friday, every Friday, na kukawekwa mkutano wa familia. Huo mkutano ulikuwa after 3 months tunapatana, after 3 months tunapatana, na ilikuwa tunapatana Saturday, tunaongea ati asubuhi ya Sunday tunaachana. Sasa mimi nikaona nikienda, kwa sababu nimelala kesha, kufika tu kwa familia, mama Waweru kulala. Tukipatana mkutano mwingine, nikifika tu saa hiyo kulala. Mpaka dada yangu akaniuliza, na wewe haja yako kukuja kwa mkutano ukuje ulale, si afadhali ungelala tu kwako? Lakini nikamwambia, wewe huwezi jua ni nini kiko ndani yako. Na saa hiyo tunaamkia Sunday ndio tunamaliza. Sunday tunakunywa chai, tunakula, tunaongea mpaka saa 6. Na saa hiyo nilikuwa tu bibi ya pastor. Mpaka imagine bibi ya pastor Sunday ako kwa wenyewe anafanya mkutano. Nikawauliza, unajua nyinyi hamunielewi. Hamunielewi kwa sababu mimi nililala kwa kesha. Kuna kazi nilikuwa nifanye leo siku ya Sunday, bado niko hapa kwa mkutano, tunaongea mambo ambayo hayafanyi Mungu aheshimiwe. Kwa nini hamnielewi? Si mubadilishe hii mkutano, muweke Friday, angalau Sunday tunarudi nyumbani. Wakaniambia hiyo haiwezekani kwa sababu unajua ukiwa umeokoka peke yako kwa familia unaweza inukiwa zaidi. Wakaniambia si ni siku moja tu, ni siku moja tu baada ya miezi 3. Hii inakuaffect nini? Ni mimi huyo nikaambia dada yangu, I wish unaweza vaa ile kiatu nimevaa sana. Na akaniuliza, na mimi naweza valia wapi? Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Huyo dada yangu ni wa Catholic. Alifanya harusi akafunguliwa mambo yote. Saa hii by 6 anakuwaga kanisani. Na anatoka 6 ya jioni.
Sasa huwa namuuliza, si upande mkutano wa Saturday na Sunday? Ananiambia hapana, siwezi. Namuuliza sasa, ulivaa ile kiatu yangu? Akaniambia nilivaa. Nikamwambia nashukuru Mungu kwa sababu hata sio kiatu nilikuwa nimevaa, sio umevaa. Wewe unaonekana ulivaa gumboot wakati wa jua. Bwana asifiwe. Sasa kabisa sana hata kuniliko. Sasa alikuwa ananipigia simu na ametuma kuangalia sister hapa St. Mary. Na mimi nikamwambia mimi niko busy kanisani. Ako busy hata kuniliko. Lakini nilikuwa najiuliza, Mungu unawezaje kubadilisha hao watu wetu wa familia? Si unipatie tu kamoja karukisha upande wangu ili tuwe tunasaidiana. Nilikuwa tu na mzigo. Na wakati huo acha nikwambie, kama kuna watu wanaweza fanya usifikishe mzigo wa Mungu ni watu wa familia. Tukaenda mahali pengine, ni hapa tu Kileleshwa. Wako sawa, mimi sipigi watu wa Catholic. Wako sawa, lakini walikuwa wao ni wa Catholic, lakini mimi nimeokoka. Tukiwa na sista yangu mwingine. Sasa hawa nikaona mzee ametoka na huko na kimsinga kikubwa. Akakuja akasema hii inaleteangwa na vijana wangu ya kufurahia weekend. Akauliza huyu dada yangu mmoja, Grace, unaweza tumia? Sista yangu akacheka, nikamwambia situmie kama unatumianga. Haya, akaniuliza Susan, utatumia? Nikamwambia hapana, hiyo hata ndio napigananga nayo. Akaniambia hapana, hii sio hiyo mnapigana nayo, hii ni wine. Ile mnapigana nayo inakuwa ni chemical. Kwa hivyo hii unaweza tumia. Wacheni niwaambie, nilipiga magoti, nililia, nikalilia Mungu, nikajiuliza, naweza kosa kuangukia kwa watu wa nje, nikuje niangukie kwa watu wa familia. Na ile machozi nililia wakati huo, hatujawahi patana hiyo mkutano tena. Iliisha hivyo. Iliisha hivyo, hatujawahi patana. Naye mwenye alikuwa ananipiga ndiye huyo ameingizwa kwa kazi ya Mungu kabisa, ndani hata hapatikanaki. Kwa hivyo ukiwa na mzigo wako utafanya maisha ya wengine ikaweze kubadilika. Bwana asifiwe. Hata mahali huo mzigo ulikuwa, siku ya leo wananitambua kama mtumishi wa Mungu. Naona ananipigia simu, mama Waweru, Bwana asifiwe, niko na shida, na ameniacha na miaka mingi. By the way, mimi nikizaliwa alikuwa kazi, ni kama mama yangu. Nilizaliwa akiwa over 20. Lakini akinipigia simu ananiambia, "Hey, mama Waweru, mimi ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Napitia hii na hii, utanisaidia aje?" Lakini najaribu kuwavuruta, namwambia Apostle Kimani anakuja pale town Shalom, tunaweza enda hapo. Na atakuja saa ngapi? Namwambia atakuja kutoka 6 mpaka saa 1:30. Nasema saa 1:30 ni usiku, mimi siwezi enda maana usiku. Huyu ni mtu amefungwa, Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu wewe uko na mzigo, unajaribu kumvuruta ili aweze kupata ile kiko ndani yako na yeye aweze kukunywa hiyo roho. Amen. Ukiwa umebeba mzigo, lazima ujiconnect na Mungu kabisa. Ndio uwe Mungu awe anakupea nguvu. Bwana asifiwe. Ili Mungu awe anakupea hekima. Kwa sababu connect to God as your source of strength. Bila nguvu hauwezi. Tunaona hata huyu mtu amebeba mzigo physical, anatembea, unaona ameinama, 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 lakini anajua ya kwamba hii mzigo ya kwamba anaiachilia hapa. Anakuja, anakuja, akifika tu hapa anaona ameshindwa, anasimama, anasimama, anajitia nguvu, anakuja, anakuja. Akifika hapa kuna vile mzigo unastahili kuweka. Bwana asifiwe. Kwa sababu haustahili ukibeba mzigo lazima yani unaigongesha tu chini tu mara moja. Akifika hapa unaona huyo mtu anang'ang'ana, anang'ang'ana, anang'ang'ana.
Anajua kichwa ya boa iko huko, gunia iko hapa. Kwa hivyo anaangusha tu pole pole. Bwana asifiwe. Na nikuulize baba wa Mungu, kwa sababu maybe saa zingine huwa mnanunua viazi pande hii ya barabara. Si kuna wale watu wanabeba kutoka hapo unapelekewa kwako. Lakini wewe ukiwa mwenye mzigo huwa unauangalia sana. Imeshawahi katikia kwa barabara? Ulisikia aje? Ilikatika ikabaki hii ya neti iko kando na hii ya gunia iko kando. Kama mwenye mzigo ulisikia aje? Ulisikia vibaya sana. Ama mwenye alikuwa amekubebea mzigo ukakasirika na yeye, wewe ndio hukuwekelea kwa mabega vizuri. Kama ungewekelea kwa mabega vizuri haingekatika. Mungu ako hivyo. Mungu akikuwekelea mzigo, Mama John, ukose kuubeba vizuri, huwa unafanya Mungu akasirika. Ukiwekelewa mzigo, badala ufikishe mahali mzigo unastahili kufika, inaharibikia kwa njia, lazima Mungu atakasirika. Kwa hivyo mzigo yoyote lazima utembee tu, ubebe kwa hekima, uombe Mungu akupe strength, wisdom na the grace to continue. Bwana asifiwe. Kwa sababu bila grace hauwezi beba. Na ukiona mzigo hauwezi, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie, nipe nguvu na uwezo. Kuna msichana mwingine tulikuwa tunatembea na yeye, alikuwa anaitwa Wanjiru. Na Wanjiru alikuwa anajua ya kwamba yeye ndiye alikuwa anastahili kubeba kuni mingi kuliko sisi. Sasa tulikuwa tunaenda kwa forest ya Badea Ladies. Anakata kuni mingi. Na Wanjiru utafikisha hizi. Lakini nia yake ilikuwa inataka aonekane yeye ndiye amebeba nyingi. Lakini tukiwa kwa njia, kuna mahali tulikuwa tunaita line, mahali mashamba na msitu yani mwisho wa mashamba na mahali msitu umeanzia. Siku hizi najua kumewekwa hii waya za kukinga wanyama. Na wakati Wanjiru tukifika tu kwa line anaanza kulia. Tunamwambia Wanjiru, toa kuni zingine utupe, ubebe zile unaweza. Wanjiru hataki kwa sababu anataka akitembea huku kwa mashamba watu wote waende wakijua Wanjiru ndio kubeba kuni mingi. Kwa hivyo alikuwa anajitesa mwenyewe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba katika mizigo ya Bwana sio mashindano. Ile mzigo umewekelewa na Bwana ndio unabeba kwa uwezo wako. Na ile mzigo Mungu hawezi akakuwekelea mzigo ambao hautaweza kubeba. Ile anakuwekelea najua ya kwamba hii mzigo nimepea huyu kiongozi wa priest atanibebea vizuri bila kunung'unika. Hii mzigo nimewekelea Sheyarede atanibebea vizuri bila kunung'unika. Mama John, hebu nisomee katika Hesabu 11. Gioba, kama uko na Biblia ya Kiswahili nisomee hiyo. Hesabu 11. Kwa nimesema mizigo, tunaweza share mzigo wa Bwana. Hesabu 11:14.
Mimi sikuweza kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Amen. Biblia inasema mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Niliwaambia hapo mbeleni, ule mzigo mzito zaidi ni mzigo wa watu. Musa anasema ya kwamba mimi siwezi kubeba hawa watu peke yangu, kwa sababu ni mzigo mzito sana wa kunishinda. 15 inasema ya kwamba na kama ukinitenda hivi na Nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Musa akasema, mimi sitaweza kubeba huu mzigo wa hawa watu nikiwa peke yangu, kwa sababu utanishinda. Naye Bwana akamwambia ya kwamba nichagulie wazee 70 ambao ni wazee ambao unajua ya kwamba unawajua vizuri, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini kuna kuwaga na leaders? Kwa sababu mambo yote pasta hayawezi. Hapa tunaona Musa alikuwa peke yake, akaona ya kwamba huo mzigo wa hawa watu wote utanishinda, na tayari ulikuwa anaonekana ya kwamba ni kama utamshinda, lakini Bwana akamwambia, nichagulie watu, na hawa watu nitawaweka ile roho iliyo juu yako. Unajua Mungu ndiye alichukua mzigo akawekelea Musa, na hapo ndio anasema ya kwamba kile aliwekelea juu ya Musa ndio atachukua akiwekelee wale watu ambao Musa atawachagua. Na Biblia inasema ya kwamba na wakati alichagua hawa watu walimsaidia kubeba ule mzigo, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usimchukue wewe peke yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi chukua mzigo peke yako. Na hapo ndio Musa, hapo naona ndio kulianza na leadership, kwa sababu viongozi ndio wanasaidia pasta kufanya kazi. Bwana asifiwe. Ile roho iko na ile roho, ule mzigo pasta aliwekelewa na Mungu, naye Mungu akakuja bado akawekelea wale watu ili wakaweza kusaidia wale watu, mzigo usikue tu ni mzito kwa Musa peke yake. Bwana asifiwe. Si tunajielewa kama uko na mzigo ama hauna? Amen. Tuko pamoja? Uko na mzigo ama hauna? Naomba yule hana mzigo awekelewe ile mzigo niko nayo, awekelewe juu yake. Hamtaki hiyo? Gai. Ile Mungu aliniwekelea aitoe awekelee kwa Mama Mwangi. Mama Mwangi, wewe sema amen. Gai. Ukijua ile kitu umenyamazia. Alice, ile mzigo niliwekelewa ichukuliwe iwekelewe juu yako. Hautaki? Hautaki kuwa bibi ya pasta? Haya. Sawa? Nyinyi kataeni tu. Lakini ninajua ya kwamba ule mzigo Mungu ameweka ndani ya mtu lazima ataufikisha mahali unastahili. Gai, kwani nakuaga nimebeba mzigo gani? Hii hamtaki, Deaconess. Hutaki? Gai, hutaki? Florence, unataka? Wafilipi 2 mstari wa 13. Niombeeni basi kama ile mzigo Wambo, siwe unanijua unanielewa, nikiwa mama, nikiwa pasta, unataka utaki?
Unataka pokea kwa jina la Yesu. Na wewe uinue kiwango. Wafilipi 2:13. Wafilipi 2, Mama John 13. Umekataa mzigo, lakini Mungu atahakikisha. Si Biblia inasema ya kwamba ule mzigo Musa alikuwa amewekelewa, Mungu alimwambia akaweze kuchagua watu wengine 70 ili wakaweze kuwekelewa ule mzigo. Na kwa sababu tunasaidiana hii kazi na nyinyi, ninaomba Bwana wa majeshi awekelee kila mmoja hiyo mzigo katika jina la Yesu. Motikuga amen. Mimi najua Mungu amesikia. Hata mkikataa mzigo lazima, hata saa hii bado iko kwa mabega. Tayari iliwekelewa kwa mabega kitambo.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutendeke kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiliza kusudi lake njema.
Amen. Ile mizigo Mungu huwa anatuwekelea ni ya kufanya kusudi la Mungu likaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Mama John, tusomee katika Acts 17, Acts 17, 16, tusome 16, 22, 34.
Acts 16:22.
Usome Acts 16, Acts 17, usome 16, usome 16, 22 to 34.
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Na baadhi yao Waepikurea na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari ya Yesu na ufufuo.
Amen. Tunaona ya kwamba wakati Paulo alipokuwa anawagojea huku Athene, habari ya Yesu na ufufuo. Wakati uko na mzigo ndani yako ya kuhubiri, hauwezi kuwa comfortable. Bwana asifiwe. Lazima unaona hao watu wapuzi walikuwa wanamuita mpuzi. Hawakuwa wanamuita mpuzi kwa sababu ya neno lingine, walikuwa wanamuita mpuzi kwa sababu walikuwa wanajua kile kiko ndani yako kitafanya watu wakaweze kubadilika. Na wakati huo Paulo akajua ya kwamba mimi sitanyamaza, nitaendelea kuhubiri, nitaendelea kutangaza mpaka hao watu wajue huyu Yesu. Bwana asifiwe. Najua saa zingine unaweza kuwa uko innocent, lakini ukionekana tu unainuka kuongea habari njema, unasikia mishale imeanza kukuja ya kukupinga, kwa sababu ile spirit ilikuwa huku haikuwa inataka watu wakaweze kujua kweli. Lakini Paulo akajua ya kwamba mimi kwa sababu nimesikia katika moyo wangu kuna kitu kinaendelea vibaya hapa, kuna spirit inaendelea vibaya hapa, akachukua hiyo nafasi na akajua ya kwamba nitaendelea kunena habari njema ya huyu Yesu, kwa sababu Na usisumbuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lazima usikie uchungu. By the way, hata kama mnakataa hiyo roho yangu, hata kama mnakataa, msiwekelee. Hapa ni nani akipatana na mlevi anasikia vibaya? Eh? Nani akipatana na mtu amekunywa anasikiaga vibaya? Hati msinidanganye. Mama Brado, nani ukipatana na mlevi unasikiaga vibaya? Hakuna. Ni Mama John peke yake. Haujawahi patana na mlevi ameanguka kwa mtaro unasema, "Oh God, akimhurumie." Nani ameshawahi fanya hivyo? Eh? Aki msinidanganye. Nyinyi nyote mko katika hiyo laini. Nikaa kusema ya kwamba mmekunywa spirit ya pasta wenu. Bwana asifiwe. Amen. Ya kufuata walevi. Lazima tuwafuate. Sigari yako hapa. Sigari ulikuwa mrefu sana. Watu wengine wakiondolewa tutaondolewa ushuhuda. Mama John, nisomee First Chronicles 22. 22 verse 1.
Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu, na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tarabe za malango na kwa mafungo na ya shaba, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Suleimani mwanangu akali ni mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa.
Endelea.
Ndipo akamwita Suleimani mwanawe akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Suleimani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya. Wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Suleimani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako, kama alivyonena kwa habari zako. Bwana na akupe busara na akili, akakuagizie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli. Uwe hodari na moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike.
Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta elfu elfu za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele. Miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Tena kwako kuna mafundi wengi wenye kuchonga na kufanyiza kazi ya mawe na miti, na kila aliye mstadi kwa kazi yoyote ya dhahabu ya fedha na ya shaba na ya chuma, hapana hesabu. Basi inuka ushike kazi, naye Bwana na awe pamoja nawe.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba mzigo wa kujenga nyumba ya Bwana ulikuwa na Daudi, lakini Bwana akasema ya kwamba hatamjengea kwa sababu amemwaga damu nyingi, kwa hivyo hatampea nafasi ya kumjengea. Na wakati nilikuwa naangalia haya maneno nikaona ya kwamba hata kama Daudi nafasi yake ilikosa ya kumjengea Bwana, Bwana akamwambia ya kwamba mtoto wako ndiye atakuja kunijengea. Lakini Daudi hakukoma, aliendelea kutafuta material. Bwana asifiwe. Aliendelea kutafuta material, akiweka, akitafsiria kwa watu material za kujenga nyumba wakati wa mtoto wake. Bwana asifiwe. Akajua ya kwamba hata kama nimenyimwa hii nafasi ya kujenga, bado kwa sababu hiyo kitu iko ndani yangu, nitaendelea tu kutafuta material ili ile nyumba ya Bwana ikijengwa nitakuwa ninahesabiwa mahali pale. Bwana asifiwe. Daudi akaendelea kutafuta material, akaendelea kutafuta vitu zote, akatafuta chuma, mafundi, kila kitu, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba kwa sababu niko na mzigo wa kujengea Bwana, nataka wakati ukifika wa kumjengea Bwana, hata kama nimezuiliwa mimi, hiyo nyumba ya Bwana isizuiliwe, kusiwe na kitu ambacho kitazuia hiyo nyumba kusimama na kusimama vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba hata kama unaonekana, hata kama unaona kama umenyimwa nafasi, endelea kufanya kazi ya Bwana. Endelea kugharamia kwa mali yako. Endelea kufanya jambo ambalo litaweza kumfurahisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ninajua ya kwamba lazima ukuwe na mzigo. Bwana asifiwe. Na watu wengi ambao siku ya leo wanasimama kama wachungaji, hawa watu ndani yao wako na mzigo wa fellowship. Kwa sababu hauwezi enda kuanza kitu ambacho hauna ndani yako. Unaweza anza kitu ambacho hakiko ndani yako. Pastor Florence, no anjie kindu gitari thĩinĩ waku. Unaweza anza kitu ambacho hakijazaliwa ndani yako. Hauwezi. Kila mtu ako na mwito, lazima hiyo kitu inaanza huko ndani. Ndio unaona saa zingine huwa tunasema ya kwamba lazima kile kiko ndani yako kikaweze kuzaliwa. Kimezuiliwa siku nyingi, lakini kutoka siku ya leo hakitazuiliwa tena, lazima kizaliwe kwa sababu kiko ndani yako. Na hicho kiko ndani yako ni Mungu ameweka mzigo ndani yako. Kuna watu wako na huduma kubwa hapa, lakini kwa vile Mama John alikuwa anasema mambo ya uoga, unaona mtu anaogopa. Wacheni niwaambie, hakuna kitu kibaya kama uoga. Na kama kuna kitu kinafinyilia watu ni uoga. Mimi nikikuja Rongai nilikuwa najua kuhubiri kwa Kikuyu na tafsiriwa na Kiswahili. Wacha nikuje Rongai nikapata Wakikuyu si wengi, Ngai utahubiria nani? Hebu imagine saa ile kutoka ile saa nilisimama hapa niongee Kikuyu, nitakuwa baraka kwa watu wote. Watu wakasema, by the way, wakati huo tulifanya watu wengi waende, kwa sababu walikuwa wanakuja wanapata, saa ingine tunaongea Kikuyu, saa ingine tunaimba nyimbo za Kikuyu. Unaona mtu anaangalia na anasema, mimi stahili hapa, hii kanisa iko na ukabila mwingi sana. Anaenda. Lakini nani amemfukuza? Si ni mimi? Kwa sababu ya kuinua lugha moja. Badala ya kutumia lugha ya kitaifa, tulikuwa tunatumia Lakini siku moja niliomba Mungu nikamwambia, Mungu nihurumie. Nilikuwa nimezoea kuongea Kikuyu peke yake, nihurumie. Na wakati nilisimama kwa madhabahu kuhubiri kwa lugha ya Kiswahili, wacheni niwaambie, nilikumbuka nilikuwa naongea Kiswahili wakati nilimaliza. Wakati nilitoboa hiyo, nikajua ya kwamba shetani hautanikimbia tena. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya kama kusema hauwezi. Mimi najua hata kama mnaogopa mzigo wa mama wa Weru, najua watu wengi wamebeba. Amen. Watu wengi, watoto, si mtoto wa nyoka ni nyoka. Sisemi mimi ni nyoka, lakini ninajua ya kwamba wamama wengi wamekunywa roho ya huyu mama hapa. Hata mkatae. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Musa, chagua watu ambao huo mzigo nimekuwekelea, nitawawekelea pia wao, ili muwe mnasaidiana kubeba huo mzigo. Na ndio hao watu walichaguliwa ili tunaona tuseme Pastor Alice amewekwa kwa watoto. Pastor Alice hawezi akaletea pastor ati watoto walikosana, kwa sababu hiyo mzigo ni yake. Praise team hawezi akatuletea ati akaletea pastor ati praise team kuko na shida. Kama ni shida anaweza tatua, unatatua na huku. Tunaangalia kama mtu kama Florence ati kebo ikichomeka lazima uende kwa pastor, kebo imechomeka. Si ni wewe umewekwa hapo. Ndio ushughulikie hiyo laini. Na hiyo ndio hawa watu 70 ambao walichaguliwa wakuwekelewa hiyo spirit ya Musa ili waweze kusaidiana, ili wasikue Musa asiwe ndiye anabeba huo mzigo wa watu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba tusaidiane kubeba huu mzigo wa mwili wa Kristo ili kusudi la Bwana likaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nani angependa kuinuliwa na Bwana?
Wote.
Amen. Wale watu ambao wanahitaji kuinuliwa na Bwana, hebu nipungie mkono.
Sisi wote.
Lakini Mungu huinua wale watu ambao wako na mzigo. Amen. Kwa hivyo nikiomba tukaweze kusimama, twende mbele za Bwana, waambie Bwana, kwa sababu unanijua na unajua umeniweka katika position gani katika kazi yako, na unajua ile huduma iko ndani yako yangu. Kutoka siku ya leo, naomba Bwana mwongozo wako. Kama sikuwa na mzigo yeyote kutoka siku ya leo, naomba Bwana unifungue macho, ukaweza kuweka huduma ndani yangu, ukaweza kuweka mzigo wangu ndani yangu, ili ninaweza kufunguka macho, niwe ninajua ya kwamba ninajua na ninaweza kutatua ya kwamba shida iko wapi.
Hello.
Amen. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, E Bwana unibadilishe. Mbele ninaendelea, ninazidi
Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, naomba unipandishe, e Bwana, nipandishe Bwana, e Bwana,
Kwenda mbele za Bwana, ambia Bwana jambo kuhusu maisha yako, kwa sababu tumeona ya kwamba ule mzigo mzito ni wa watu, na kama vile Biblia inasema ya kwamba ni vizuri tuombe Bwana atusaidie, tuombe Bwana atupe nguvu na uwezo, atupe wisdom, atupe grace, ili Bwana ile mizigo Bwana ameweka ndani, ile mizigo Bwana ametuwekelea katika mioyo yetu, tuweze Bwana kufikisha mahali ambapo inastahili. Pengine hatukuwa tunajielewa, pengine hatukuwa tunajua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka katika mioyo yetu, lakini kutoka siku ya leo, ambia Bwana wa majeshi, sikuwa nimefunguka macho, sikuwa ninatambua, lakini kutoka siku ya leo nimetambua ya kwamba kuna kitu umeweka katika moyo wangu, kuna kitu ambacho unastahili kipelekwe mahali na sikuwa ninajua. Kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kilete kikapelekwe mahali na sikuwa ninajua, lakini kutoka siku ya leo, omba Bwana akusaidie kubeba, omba Bwana akupe nguvu, omba Bwana akupe hekima, omba Bwana akupe grace, ili ukaweze kupeleka mahali ambapo panastahili ipelekwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru na tunakuinua. Asante Bwana wa majeshi,